Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kwa mimi namshukuru Baba. Shikamoo kwanza.
Marhaba, ujambo mama?
Jambo.
Ai. Nafurahi sana nikimuona namna hii.
Sawa kabisa baba.
Karibu.
Nina jambo kwa kweli kwa kumshukuru Mungu, ndio maana nikasema leo nije nishukuru Mungu katika madhabahu hii kwa mambo makubwa Mungu alionitendea.
Amen. Amen. Amefanya nini?
Amefanya mambo makubwa sana baba.
Wow. Ngoja tusikie mambo makubwa aliyofanya Mungu hapa.
Kwanza nilikuwa naumwa mara kichwa, kila mahali nimeparalyze mkono na mguu.
Ehe. Ehe. Na mguu.
Nikaenda hospitalini naambiwa ni sukari imepanda sana.
Sukari imepanda sana.
Ndio, mara pressure imepanda.
Mara pressure.
Nikawa siwezi kufanya kazi yoyote. Nikaambiwa na mume wangu kuna mtumishi wa Bwana, hebu twende tukafanye maombi naye.
Wow.
Kwa kweli nikatoka Arusha nikaja mpaka hapa. Nilivyokuja nikaonana na mtumishi. Kwa kweli aliyotokea ni mambo makubwa mno. Mimi nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote na huu mkono. Lakini ilifikia mahali sasa hivi ninafua, ninatembea, ninafanya kitu chochote. Kwa kweli baba nashukuru sana.
Wow.
Na ilikuwa ni siku hiyo hiyo.
Ni saa hiyo hiyo hapo hapo.
Hiyo hiyo, haikusubiri cha kesho wala kesho kutwa. Ni dakika hiyo hiyo. Kwa kweli nilipata nguvu za ajabu sana. Na pili, nikawa nimefarakikanishwa na mume wangu asinipende. Kwa hiyo hapo ndani kwa kuna mvurugano wa hali ya juu baba.
Wa hali ya juu mwanangu.
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi na amani na familia yangu.
Wow. Hallelujah.
Sema isiwe vema nije nimshukuru Mungu katika madhabahu hii.
Hebu niambie nini jina lako naitwa nani?
Lucy Mvungi,
Lucy Mvungi anatokea Arusha.
mtaa wa Lengijave ninaposali, na wanawapenda sana jamani.
Mtaa wa Legijave. Hallelujah. Amen. Mume wako yuko wapi? Umekuja naye leo? Yuko hapa?
Baba, naomba usimame.
Muite aje hapa. Muite aje hapa. Hii issue ni kubwa sana jamani. Imemtesa huyu baba kwa muda mrefu. Yaani mke wake ni mgonjwa muda wote. Wamezunguka hospitalini moja hadi nyingine. Mambo hayaendi. Ila kuna mchezo umechezwa. Nakumbuka ile mara ya mwisho akizungumza na mimi, nilikuwa nimetoka hapa, nilikuwa hapa kanisani, nikawa nimesimama nje pale karibu na barabarani. Nikawa namwambia, haina shida, hiyo issue kuna mtu amecheza na wewe, ila naomba uniletee huyo mama nikusaidie kuondoa hicho kitu hapo mara moja. Akachelewa kama wiki mbili namna ile. Lakini akanipigia simu nikamwambia, bwana, si nimeshakupa maelekezo bwana. Wewe changamka mara moja, mlete yule mama hapo alafu nikusaidie kuondoa kitu hapo. Siku wamekuja wamefika ofisini kwangu hapo. Nikawa nimekaa naongea nacheka tu. Naangalia naongea nacheka tu. Nikamwambia, unajua kwa nini nacheka? Kuna vitu unaona hapa. Ila dakika zisizokuwa nyingi utaona kile nilichokuwa nakwambia hapo. Sasa hebu pokea mic kwanza hapa mama bwana. Nataka uwathibitishie watu kwamba ninachoongea vipi hapa, kweli au uongo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitamani sana niongee maneno mengi sana, lakini sasa kutokana na kwamba muda nao hautaniruhusu, kwa sababu nilitaka niongee mpaka ikiwezekana mpaka kesho asubuhi. Lakini sasa kutokana na kwamba nafasi nilionayo niliyopewa ni ndogo sana, lakini inanitosha kabisa kueleza yale.
Amen.
Mimi nilikuwa na tatizo, mke wangu alikuwa anaumwa sana, kienda hospitalini anaambiwa pressure imeshuka, sijui mara sukari, sijui nini, lakini ilifikia hatua kila ninapofikiria kwenda hospitali bado akili haiingii. Nikasema ngoja nimuombe Mungu anipe njia ya kupata kitu suluhu ya huyu mama. Nikampigia mtumishi simu, nikamwambia nina tatizo hapa nyumbani kwangu, ninateseka sana kwa sababu kila ninapoenda hospitalini napewa tatizo hili hili
Linabadilika kutoka hili kwenda lingine.
kwenda lingine.
Ndio.
Nikasema baba, naomba nisaidie kutatua hili. Kwa uwezo wa Mungu, baba akaniambia naomba umlete tuje tufanye maombi. Namshukuru Mungu, nilikuja hapa nikamleta, kafanya tu kama mzaa mzaa, mimi nikachukulia mzaa, imani yangu ilikuwa bado ina hang, yani bado si unajua tena mambo ni mengi.
Ehe.
Basi baba akaamua kusimama imara, akapambana kwa muda mfupi sana, nafikiri kitu kama dakika 2-3, mtu akawa amebadilika na amerudi katika hali ya kuwa mtu wa kawaida na ni mtu wa kwenda kufanya shughuli zake.
Wow.
Kwa hiyo ninasema ninamshukuru Mungu, nikasema leo lazima nije niripoti kwenye madhabahu hii.
Wow.
Kale ka shetani kalikuwa ananyemelea kila nikikata kona hivi kako na mimi. Sasa kamefika mwisho.
Sasa kamefika mwisho.
Naamini kwamba kuanzia leo na kuendelea, wewe shetani kwa kweli atakuwa akiniona hapa anapita mbali kabisa na mimi.
Bwana asifiwe sana. Hebu Arnold mpatie mke wako microphone. Kuna kitu nilizungumza wakati nikiwa niko ofisini.
Ndio baba.
Nikamwambia huu mchezo umechezwa na watu. Na kwa kuwa amecheza huu mchezo, na kuhakikishia kwamba leo hii utakaporudi hivi wale watu watakuwa wanakupiga kona tayari.
Ndio.
Watakuwa wanakupiga chini.
Kwa kweli waliniuliza maswali mengi sana.
Ehe.
Imekuwaje sasa hivi unaweza kufua? Imekuwaje sasa hivi unaweza kufanya biashara yako? Nikamwambia ni Bwana katenda. Mungu wangu hajaniacha na wala mimi naye niko pamoja naye.
Walikuwa wanakuuliza.
Ndiyo baba.
Jesus. Mwambie mwenzako wataulizana. Mwambie tena wataulizana. Kwa habari zangu lazima wataulizana. Kwa habari ya maisha yangu lazima waulizane. Lazima vikao vikae. Ametoka tokaje huyo hapa?
Amina.
Amechomokaje kwenye mtego wetu hapa? Pigia Yesu makofi sana.
Kwa kweli baba nashukuru sana.
Naam.
Mungu akubariki.
Amen.
Nashukuru sana.
Umefurahi?
Amina.
Arnold, umefurahi bwana?
Kwa kweli nimefurahi sana.
Hongera sana. Mungu akutunze sana. Mwanangu, Mungu akutunze sana. Uwe na afya yako na amani ya kutosha. Ongeza tena makofi kwa Mwokozi tena.